Katika warsha hiyo iliyoandaliwa kwa lengo la kuonyesha tafiti zilizofanywa na chuo hicho kwa kushirikiana na chuo cha Copenhagen cha nchini Denmark, Katibu Mkuu wa Katiba na Sheria amesema serikali inathamini mchango wa mradi wa utafiti uliofanyika kwa zaidi ya miaka miwili kwa lengo la kuangalia maendeleo ya uchumi nchini.
Mradi huu umekuwepo kwa takriban kama zaidi ya miaka miwili sasa hivi, na lengo la warsha hii ni kupresenti matokeo ya tafiti hizo ambazo wamekuwa wakizifanya baina ya vyuo vikuu hivi viwili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam lakini na kile chuo kikuu cha Copenhagen cha Denmark. Kwa hiyo sisi kama serikali tunathamini kwa kiasi kikubwa sana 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 michango ya tafiti inayofanywa na taasisi hizi mbili. Inatusaidia katika utengenezaji wa sera ambazo serikali inazitumia katika kuendeleza shughuli mbalimbali za kitaifa katika nchi yetu.
Naye Neema Mori, mwakilishi wa mkuu wa shule ya uchumi, amesema kuwa chuo kimeandaa warsha hiyo ili kuwasilisha machapisho ya tafiti mbalimbali yaliyoandaliwa na chuo hicho pamoja na cha Copenhagen, ambapo tafiti hizo wameangalia namna nchi ya Tanzania ilivyopitia maboresho katika kukuza uchumi.
Katika workshop tunaita dissemination workshop ya Growth and Development in Tanzania. Hii ni dissemination workshop ambayo tunafanya ili kuweza kuwasilisha machapisho mbalimbali ambayo tumeyafanya kwa kupitia shule yetu ya uchumi, University of Dar es Salaam School of Economics, ambapo wamekuwa wakifanya tafiti mbalimbali kuangalia jinsi gani uchumi na maendeleo katika Tanzania umekuwa ukiendelea kwa muda wa miaka kadhaa. Walianza utafiti huu mwaka 2016 wakianzia kwenye phase 1, wakaja 2019 wameendelea mpaka sasa wanakaribia kufikia mwisho. Na kikubwa ambacho tunakiangalia kwenye tafiti hizi ni jinsi gani Tanzania imeweza kupitia maboresho mbalimbali, imeweza kupitia steps mbalimbali kwenye kuboresha uchumi, lakini zaidi kwenye maendeleo na kufanya uchumi uendelee kukua.
Aikaeli Jehovanis ni mtafiti ambaye ameishukuru serikali kwa kuona mchango wa watafiti katika kuleta maendeleo ya taifa na kusaidia nchi katika utungaji wa sera. Pia ameeleza kuwa tafiti hizo zimeandaliwa na watafiti wakubwa na wadogo.
Sisi tunajisikia fahari kuweza kuchangia katika maendeleo ya taifa letu, kwa sababu ndio kazi yetu kama Watanzania na wataalam kuweza kutoa mchango wetu ambao unaweza ukasaidia nchi yetu kuweza kusonga mbele kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunachofanya ni kuweza kutekeleza kile ambacho tunatakiwa kutekeleza kwa nafasi yetu kama wataalamu wa taaluma wa uchumi katika nchi hii. Na mradi huu ulipata ufadhili wa ubalozi wa Denmark. Kwa hiyo tumekuwa tukiwashukuru, ndio ambao wametuwezesha, na pia tumekuwa tukishukuru sana chuo kikuu ambacho tunashirikiana nacho kama nilivyosema cha Copenhagen, ambacho pia kimetupa kwa kiwango kikubwa sana kujenga uwezo kwa ajili ya watafiti wetu, hasa wale wadogo ambao wanakuwa, kwa sababu mradi huu umeshirikisha watafiti ambao wamebobea, wadogo na hata wale wakati, na ni namna ya mradi ambao umeweza kwa kiwango kikubwa kujenga uwezo pamoja na matokeo haya ambao sasa yatakuwa tunayatoa ili yaendelee kutumika.
Nikiripoti kutokea hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni Glory Mbwilo wa Mlimani TV, elimu kwanza.